Mwenezi kwema?
Ebana, kwema sana, karibuni sana Mpenja TV, ndani ya nyumba, ndani ya mjengo, kwenye nyumba ya kihistoria. Mpenja TV na yenyewe imeingia kwenye historia.
Tupo Jangwani hapa, maandalizi yanaendelea hapa, nakwambia moja kwa moja kutoka Cairo kule Misri, mpango mzima Al Ahly wakiwakaribisha wananchi Yanga Sports Club.
Naam.
Mnakwenda kukamilisha mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kwa hatua ya makundi ikiwa ni kundi D. Mambo yanakwendaje hapa? Tunaona maandalizi yanaendelea
Yes, ni mwendelezo wa burudani. Kwa hiyo kama mnavyoona Mpenja TV na Watanzania kwa ujumla, maandalizi yako vizuri kwa ajili ya big screen.
kwa ajili ya big screen.
Kome tumuone full, tumuone mzima mzima. Kuna Mwarabu analia, tumuone mzima mzima. Kwa hiyo tumeweka ile burudani ya kuweza kuitazama timu yao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kaa kwenye kile kilele ambacho. So sisi tunapofanya hamasa, tunapotengeneza mambo kama haya mara nyingi sana, kwa sababu watu wameshatupa nafasi ya ufalme, wametupa sisi ndio wafalme wa hamasa za mpira wa miguu,
Okay. Check. Yeah. Okay. Check, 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 check. Okay.
Sasa mnaitwa wafalme wa hamasa.
wafalme wa hamasa. Young Africans Sports Club ndio wafalme wa hamasa za mpira wa miguu kwa nchi hii, na tukifanya hamasa zetu hakuna mtu mwingine anaweza akatukuta, na tukifanya hamasa zetu tuna uwezo wa kuzima na hamasa za timu zingine.
Yeah. Check. 1, 2. Okay, okay. Check 1, check 2.
Yani hata uhangaike vipi,
Lakini Jimmy, kuna mpaka kwenye mwendo kasi pigwa hamasa eneo mbalimbali, vibe ilikuwa kubwa sana.
ni kuhangaika tu, ni kuhangaika. Hakuna vaibu. Wamekwenda Mbezi Magufuli, wamezomewa. Taarifa zao tunazo, wakawaambia waandishi wafute video ambazo walizomewa. Taarifa hizo sisi tunazo, sababu sisi tulipoenda Mbezi pale Magufuli tulikutana na wanayanga, tukawaambia kama kuna sehemu Yanga inajivunia kuwa na mashabiki wanaoipenda timu yao direct, basi ni Mbezi Magufuli Bus Terminal.
Mimi
Wanakuja kuitikisa Jangwani. Lakini ukiacha hilo, baada ya hizo performance sasa ndio tutakuwa na tukio hilo la mechi yetu ya hiyo ya kimataifa, lakini tutakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja, watu wataweza kuona, kushuhudia tukiwasiliana na wachezaji wetu moja kwa moja wakiwa kule Cairo, wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya mechi. Watu watapata fursa ya kuwaona na kuzungumza nao.
sawa Jimmy, kwa yule sasa mwananchi shabiki na mwanachama wa Yanga Sports Club ambaye anatamani kuja hapa lakini mpaka sasa hajui pengine maandalizi yamekamilika kwa kiasi gani, umwambie.
Kwanza hakuna kiingilio, maandalizi yako kamili kwenye kila eneo ambalo tuliplani kwa siku ya leo. Tumehakikisha kwamba wanayanga watakaa kwa utulivu, kwa usalama na watatazama burudani mbalimbali ambazo tumewaandalia kwa siku ya leo. Tuna vitu viwili leo.
Ambazo ni zipi?
Leo tuna performance ya wasanii mbalimbali, wasanii wakubwa unaowajua wewe, wenye mapenzi na Yanga.
Jimmy, najua wenye mapenzi na Yanga.
Yani wapo wasanii wakubwa lakini pia wana mapenzi na Yanga, watakuja kuperform siku ya leo. Kwa hiyo wana Yanga watakao kuja hapa watapata fursa ya kushuhudia hiyo.
Tajui listi.
Ni surprise, huwezi ukawataja mapema. Unaweza ukataja, kuna watu wengine wanahangaika sasa hivi watafute wasanii wa kuwapeleka kwenye mechi yao, walau wakaamsha wapate hamasa.
Yeah.
Sasa wanaweza wakawavizia wakaba katikati.
Okay. Check.
Hatutaki kufanya hicho kitu.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa ni surprise. Lakini tutakuwa na hilo tukio la kuonesha mechi ambapo utangulizi wake tutaanza kuzungumza na viongozi mbalimbali ambao wapo Misri live kutoka kule mpaka hapa, na mashabiki watapata fursa ya kuwauliza maswali yote, na wachezaji wetu pia tutapata fursa ya kuwaona wakijiandaa kuelekea huo mchezo, kwa sababu tunazitaka points tatu, tunataka kukaa kileleni.
Okay. Check. Yeah. Okay. Check. Yeah. Okay. Check, check. Okay.
Ni lazima mashabiki waone, ni lazima wachezaji waone mashabiki wao namna ambavyo wanaitamani hiyo mechi, wanaitaka hiyo mechi, na wasikie maoni yao vile vile, alafu wao waende wakatuoneshe burudani ambayo wametuandalia.
Mnaingia katika huu mchezo mkiwa mna alama 8, lakini ambaye anaongoza kundi ni Al Ahly akiwa na alama 9.
Naam.
Vipi mtazamo wako Jimmy Kindoki? Maana nasikia kwamba mnasema mnataka mtinge robo finali kwa kishindo, ingawa tayari mmeshatinga kwa maana muongoze kundi.
Sasa hivi vita ilikopo ni ya kutafuta mshindi wa kwanza. Ndio kwa mara ya kwanza katika nchi hii. Kwanza watu wanatakiwa watambue, ndio kwa mara ya kwanza katika nchi hii timu ya kwanza kufuzu ikiwa bado ina mchezo mwingine. Tofauti na hivyo vitimu vingine vinajisifia vinafuzu, lakini ukiangalia wanafuzu, lakini mechi ya mwisho ndio inawatoa roho mpaka wanapambana waweze kufuzu. Sisi tumefuzu tukiwa na mchezo mmoja ukiwa mkononi, na ndio kwa mara ya kwanza na ndio timu ya kwanza kwenda kupambania nafasi ya kuongoza kundi. Si umeelewa? Wengine kuna watu wanajisifu hapa wamefuzu si robo finali na nini.
Mnataka kibabe zaidi.
Robo finali za corona unazitaja kwenye 2024. Fuzu sasa hivi sisi tumeingia kwenye hilo tukicheza na majiant, ndio kundi ambalo lilikuwa linaitwa kundi la kiume, na mwanaume mwenyewe ndio Yanga Afrika.
Kwamba ninyi ndio mara ya kwanza hii.
Kampiga mtu goli 4.
Kundi lenu ni gumu eh?
Watu ndio wanasema hili ni kundi gumu, kundi dume. Sasa mwanaume ni nani kama sio Yanga mle ndani? Ugumu tulikuwa tunauweka sisi, lakini mwisho wa siku vilabu bora ndio vimekwenda robo finali, na tumekwenda robo finali tukiwa na mchezo mmoja mkononi. Sasa sisi tutakachokifanya kwenye huu mchezo, nataka tutoe zawadi na tutoe fundisho na elimu, kwa sababu sisi kazi yetu ni kutoa elimu, wengine wafuate tunachokifanya sisi. Kufuzu kwenda robo finali au kufuzu kwenye mchezo mashindano yote ya kimataifa ukiwa na mchezo mkononi. Si umenielewa? Usisubiri mpaka roho iwe mkononi. Kama leo sisi tupo, kuna watu roho zao ziko mkononi, hawana uhakika kama watavuka au hawatovuka.
Hawaamini au?
Si umenielewa? Sasa sisi tunakwenda kumpelekea moto moto Al Ahly.
Kila la heri.
Asante sana.